Hujambo na karibu katika matangazo ya Mwananchi Digital. Ni kupitia dodoso la kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu, na leo hii tunatazama ni kwa kiwango gani mitandao ya kijamii ilivyoweza kutoa fursa kwa wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa kufanya kampeni zao ndani ya siku 60 ambazo zitafikia tamati yake hapo baadaye. Hata hivyo, vyama vinne tu, wagombea wanne wa urais kati ya wagombea 15 ndio wameweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na hii inachagizwa na umaarufu wa chama katika mitandao ya kijamii. Je, ni kwa kiwango gani majukwaa haya yameweza kusaidia Watanzania kunufaika au kufahamu au kufuatilia sera za wagombea hawa wa vyama? Tumezungumza na wananchi wakazi wa jiji la Dar es Salaam na haya ndiyo maoni yao.
Yaani kila siku lazima niingie katika simu niangalie wameongea nini. Maana sisi tunabanwa sana hapa na kazi. Kuacha kufanya kazi labda uondoke ukasikilize kampeni inakuwa ni ngumu sana.
Kwenye kampeni hizi nilikuwa natumia magazeti kufuatilia habari za mgombea wangu.
Nilikuwa natumia simu ya mwanangu, naweka bando la 500, huwa natumia kwenye internet.
Ninachokifanya ninaporudi jioni, nachukua bando langu naweka kwenye simu yangu ya smart, alafu naingia YouTube kwamba mgombea wangu nitakayomchagua leo kazungumzia nini. Kwa hiyo naangalia pale, kazungumza hiki na hiki, hiki na hiki. Basi kwangu mimi naona ni kitu kizuri kutokana na kazi zangu. Huwa napendaga sana jioni, kila ifikapo jioni, usiku, napenda kuangalia kwamba wagombea wangu wamezungumza nini.
Mimi sina smartphone, huwa natumia tu simu ya kawaida ya kiswaswadu. Na huwa nilikuwa natumia kusikiliza redio kutumia hiyo simu yangu naweka phone.
Tunasikia tu kwenye majukwaa anaongea huko.
Simu yangu mimi ya kitochi.
Naam, sasa tutazame takwimu zinaeleza nini kuhusu watumiaji wa internet pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa tovuti ya ukusanyaji wa takwimu za mitandao ya kijamii maarufu kama Statista, hadi kufikia Oktoba mwaka huu watumiaji wanaotembelea mtandao wa Facebook ni bilioni 2.7 kwa mwezi, na kwa upande wa Instagram zaidi ya bilioni 1 wanatembelea mtandao huo kwa mwezi, na upande wa Twitter ni milioni 330 wanaotembelea mtandao huo kwa mwezi. Kwa upande wa program tumishi ya WhatsApp hadi kufikia Oktoba 24 mwaka huu ina wafuasi zaidi ya bilioni 2 na inapatikana katika nchi 180. Ukiachana na eneo kwa hapa nchini, mamlaka ya mawasiliano TCRA inasema zaidi ya Watanzania milioni 27 wanatumia internet. Hata hivyo, asilimia 25 kati yao wanatumia mtandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine.